Jeshi la polisi mkoani Kagera linawashikilia watu wanane huku likiendelea kuwasaka wengine wanaotuhumiwa kuchota mafuta aina ya diesel yaliyomwagika baada ya lori lenye usajili namba T 456 CMY kupinduka na kusababisha kifo cha dereva wa lori hilo Bwana Juma Msafiri. Mwanahabari wetu Audax Mutiganzi anayo taarifa zaidi.
Tukio hilo lilitokea karibu na kitongoji cha Mshikamano kilicho katikati ya Rusumo iliyoko wilayani Ngara mkoani Kagera. ITV iliyofika katika eneo hilo imeshuhudia mafuta yakipakuliwa kutoka kwenye tanki la gari lililopata ajali na kupakiwa kwenye gari jingine chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, kamishna msaidizi Revocatus Malimi aliyefika kwenye eneo la tukio akizungumza
Kwa kazini maeneo ya Benako hapa wakawahi kwa ajili ya kuhami eneo tukio hilo isije akatokea maafa mengine kama ya Morogoro, na bahati nzuri walifanikiwa kuwahi na kuwafukuza hao wananchi. Lakini baada ya hatua hiyo tumeendelea na operation, tunafanya msako kuwasaka hao ambao walianza kujichukulia sheria mkononi za wizi wa mafuta, na tayari watu wanane tumeshawatia nguvuni na tumekamata lita 300 ambazo tunaendelea na uchunguzi kwenye kituo chetu cha polisi Ngara. Sisi tulitegemea wananchi kwamba wao wepesi wa kutii na kufuata maelekezo ya viongozi licha ya sheria ambayo haiwaruhusu, maana walichofanya ni kitendo cha wizi.
Kwa upande wake Felicia Niabaza ambaye ni afisa wa kampuni ya Lake Oil Trans amepongeza juhudi zilizofanya jeshi la polisi za kudhibiti vitendo vilivyokuwa vimeanza kufanyika vya wizi wa mafuta baada ya gari hilo kupinduka. Na Harani Manage, mwenyekiti wa serikali kitongoji cha Mshikamano, akaomba wananchi katika kitongoji hicho kubadili mitazamo yao.
Kwa hiyo tunashukuru ushirikiano wa polisi wameweza kutusaidia mpaka hali ya utulivu mlioikuta hapa ni kwa ajili ya kazi kubwa walioifanya jeshi la polisi. Na mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuokoa mafuta mengi tu. Nafikiri tutakapomaliza tutapima, tutajua ni kiasi gani tumeweza kupata.
Ni eneo la Mshikamano lililoko wilayani Ngara mkoani Kagera ambako imetokea ajali ambayo imesababisha kifo cha mtu mmoja. Nikiripoti kutoka katika eneo hili, mimi ni Audax Mtiganzi